Tulikutana pale ukaniahidi kwamba leo anaenda kufa tatu. Hebu tuambie nini kimewasibu?
Kwanza nashukuru kwa jina naitwa Simba Manyoya kama unavyoniona. Kwa kweli pira la leo. Kwa kweli naishukuru kwanza, naishukuru sana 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 kamati yangu ya yani benchi la fundi.
Okay.
Nalishukuru ili vibaya sana. Sababu ndugu walikuwa wanatamba wananipiga 5, wananipiga 10. Leo moto umeuona dakika 30. Mimi naongoza kwa kila kitu.
Okay.
Wamekaa nyuma dakika 30 kwa ajili kwa kunisoma tu. Kweli mwalimu wangu alikuwa ameshaficha kitu kikubwa. Nashukuru Mungu kwa timu iliyokuwepo sasa ya Simba. Timu ninayo.
Umepunguza idadi ya magoli.
Licha kupunguza idadi ya magoli, leo ilikuwa tunatoka sare, tulikuwa tunaenda penati.
Ikawaje sasa?
Mwalimu, yani mwamuzi wa ndani ndio kanichoma mimi.
Kawachoma nyinyi, kawachoma Yanga.
Katuchoma sisi, sio Yanga.
Lakini mashabiki wa Yanga
Babu, tuta pale kama mbili hivi, lakini mtu anafunika. Mimi siwezi kuamini hiyo. Mpira wetu hatufiki mbali. Tunaishia hapa hapa, Simba na Yanga.
Mbona tena imekuwa maneno ya majungu tena?
Hakuna maneno ya majungu. Mpira nimeuangalia na niko karibu na goli, nimeona mwenyewe.
Kwamba
Mwamuzi wa leo amefunika, katufunika hivi hivi yani.
ungekuwa wewe lepo ungewapa Simba penalti ngapi leo?
Penalti leo zilikuwa mbili upande wa Simba kabisa yani kama kuna mtu anaobisha apatikane hapa tubishane.
Okay.
Leo hakuna anaobisha.
Mzee Manyoya, pengine mlikuwa bora wapi leo katika mchezo huu wa leo?
Na unasema sisi hatujakwama sehemu yoyote.
Mlikwama wapi katika mchezo wa leo kupoteza? Bali
Tulivyoingia kipindi cha kwanza nimekwambia dakika 30 Yanga kapaki basi. Kapaki basi kabisa. Baadaye ndio mimi wachezaji wangu wakifanya mistake ndio kama hivi goli linatokea. Goli linatokea lenyewe ilikuwa offside. Kama mtu ana simu au ana ile rejea la Azam aturudishie hapa hapa tuone kama sio offside.
Pengine wapinzani wenu walikuwa bora sehemu gani hasa kufanya mpaka wakawa pressure kupata bao?
Nani?
Wapinzani wenu Yanga walikuwa bora sehemu gani hasa?
Yaani ubora uliokuwepo ulikuwa kwa Pacome na nani Nzengeli. Ndio hao watu walikuwa bora, ndio maana wakanikamata wakanipiga. Kati pamoja kunipiga, pamoja na kunipiga.
Wewe mbona kama unalalamika? Hebu tusikie na wewe unasemaje.
Ila leo wamebebwa. Mimi sina mengi ya kusema. Leo wamebebwa, leo wamebebwa. Penalti mbili nimenyimwa. Kama kuna bisha mtu abisha. Kama mtu ana marejeo Azam alete hapa hapa nione.
Tuambie kwenye ligi kuu, kama leo umebebwa kwenye ligi kuu unakwenda kufanya kitu gani?
Ligi kuu hapa mwanangu hapa namfunika. Ligi kuu hapa nafunika. Yaani nampiga nyingi tu. Akajipange, amepata tabu sana kunisoma.
Bwana, shukrani sana.
Hamna shida brother.